Ndiyo.
Kuhusu soka makande la Folz, mashabiki wanena soka makande. Wewe unaifahamu soka makande wewe?
Kwa kweli.
Soka makande ni soka fulani ambalo halieleweki.
Huenda tumeona sana soka la kila aina pale Young Africa.
Ndio.
Tumeliona hadi ile soka gusa achia twende kwao,
Kwa we.
Kwa yeah.
tumeliona lile.
Ndio.
Ndio.
Sasa hili soka la Folz watu wanasema ni soka makande.
Soka makande. Tena makande yenyewe yasina maharage.
Bwana.
Na lile kusema kweli, hamna kubisha.
Ndio. Soka makande linaloleta pointi 3.
Nadhani pia tuwakumbushe baadhi ya wachezaji.
Ndio.
Ndio.
Kucheza unajua kwenye club kama Yanga
Ndio.
Ndio.
ni jambo ambalo unapaswa kujivunia sana mchezaji, kwa
Ndio.
Kabisa ya.
sababu ni sehemu ambayo unaweza kutengeneza CV yako ikawa ni kubwa sana,
Ndio.
Hakika.
lakini lazima pia uoneshe uwezo ambao uko nao.
Naam.
Wapo baadhi ya wachezaji nadhani tunapaswa kuwakumbusha, akiwemo pia Musa Bala Conte.
Kabisa.
Ndio.
Conte.
Unajua wengi walitegemea makubwa kutoka kwake, lakini kwa bahati mbaya mpaka dakika hii kwa kweli watu hawajavutiwa naye mpaka huu muda.
Walitegemea makubwa.
Inawezekana ni mapema, kwenye eneo la kumjaji, lakini hapana, matarajio yalikuwa ni makubwa. Lakini pia mtu kama Ecua Celestine,
Najaribu. Ecua,
Ndio.
umeelewa vizuri, licha ya kwamba watu walikuwa na matarajio kutoka kwake, lakini bado kile ambacho watu walitamani kuona hakijaonekana.
dudu washa.
Okay.
Umeelewa vizuri.
Ndio.
Sasa mijadala imekuwa ni mingi sana kwenye eneo hili la namna ambavyo Yanga anacheza. Wengine wanafikiri mbali labda ni kocha changamoto, wengine wanafikiri labda wachezaji na vitu vya namna hiyo.
Najaribu kufikiria. Inawezekana labda wachezaji wanajaribu kumwangalia mwalimu akiwa kwenye benchi pale wakati mechi inaendelea, hawaoni tabasamu, labda pressure inawakuta. Kwa nini kocha haonyeshi hata kuwatia moyo kwa tabasamu tu?
Yaani hacheki na wowote.
Acheki na wowote, ni kwa nini? Basi ajaribu kwanza kufurahi nao kwenye mechi, aone atakachofanya.
Kuto kucheka na wowote. Ndio.
Unajua wakati mwingine
Sasa kama haridhishwi na kile ambacho wanakionyesha
sasa
Anafurahi vipi?
atatabasamu kwa sababu gani?
inaweza kuwa ni vitisho, namtishia kijana yuko uwanjani.
Hapana, hapana.
Unajua mpaka sasa hivi ni kitendawili. Kwa nini kocha Folz hacheki?
Lakini si mlisema nyinyi background yake inasema.
Kwamba hacheki, hafurahishwi na soka linalopigwa pale ambalo watu wamelipa majina kwamba soka makande. Yaani kipi ambacho kinamfanya kocha Folz
Yeah.
Asifurahi.
asioneshe sura ya tabasamu pale Young African?
Yaani ungekuwa wewe ungefurahia. Unaona kabisa kinachofanyika hakikuridhishi.
Huwezi kufurahi.
Utafurahia?
Hauwezi kufurahi.
Sasa nini?
Yeah.
Mpaka hivi sasa tunapopanda mitamboni,
Yeah.
Yes.
Folz bado hajacheka, bado hajatabasamu.
Na ili acheke, watu wacheze vile ambavyo wanataka.
Labda yeye.
Tuwakumbushe wachezaji wa Yanga.
Ndiyo.